Halo, hebu muulize jirani yako, nyota yako iko sawa kweli? Maana unawekewa, sio hivi. Hujawahi kuona kuna mtu ambaye ni mwathirika wa HIV lakini anaishi tu tena mnene? Nyie mnakaririgi ukiwa mwathirika unakuwa mwembamba. Siku hizi hawawi wembamba. Siku hizi hawawi nini? Wembamba. Hata wanene. Yaani inawezekana umewekewa nyota ya paka, ya ng'ombe, kwa hiyo unakuwa na akili ya ng'ombe ng'ombe. Sasa unashangaa mbona yeye karibia anakula nyasi kama ng'ombe. Kumbe ni roho. Hivi hujawahi kuona mfalme aliwahi kuwekewa roho ya ng'ombe? Na akaambiwa na nabii, leo hii Mungu amekuwekea roho ya ng'ombe, utakula majaa miaka 7. Na kweli yule mfalme alitoka ikulu, ali tena zile mavitu vitu ya ikulu, mavyakula ya ikulu, sijui umewahi wewe kwenda ikulu na kukula. Sasa jamaa alitoka akaacha vile vitamu vinono, anakula asubuhi, anakula majani yenye umanda asubuhi. Binadamu anakula na afi, kwa sababu neno ndio limempa mamlaka ya kula. Ameshawekewa roho ya nini? Ya mnyama. Kwa hiyo ile mtu ana roho ya mnyama, japo anatembea, anavaa kaptura, anapaka mafuta, lakini ana roho ya kinyama. Na ndio maana kuna watu wengi tu ana roho ya kinyama. Yaani unaona kabisa huyu ana roho ya kinyama. Yesu oye! Yesu oye! Ndugu zangu, ulimwengu wa roho unaweza ukabadilishwa, na hata Yesu anajua. Ndio maana Yesu anasema mimi niko mbali, lakini unaweza mkatumia nyota yangu kuishi, unaweza kutumia nyota yangu kuponya, unaweza kutumia nyota yangu kufanya yote unayotaka kufanya, nyota yake. Kwa hiyo unaweza ukatembea, lakini kumbe Yesu yuko ndani. Ndio maana anasema katika Yohana 15, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na lolote mtakaloliomba Baba yangu atalifanya. Lakini endapo mtakaa ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Na angalia, ni grupu, ilikuwa ni grupu la watu, lakini huyu mwanaume anasema kaeni ndani yangu. Maana yake nyie mkusanyike. Wewe ngoja niseme, nyie kanisa zote lote hapa sasa hivi kaeni ndani yangu. Njooni mkae ndani yangu. Fanyeni haraka. Kila mmoja aje aingie ndani akae ndani yangu. Alafu na mimi nitakaa ndani yenu. Yesu na alikuwa mwanadamu mwenye sura kama ya namba 7, sura kama ya kwako. Yaani kazaliwa na mwanamke baada ya miezi 9, ni mtu. Lakini anasimama mbele ya watu anasema kaeni ndani yangu. Na nawataka mkae ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Tafsiri sahihi ya neno hilo manake, ndugu zangu, tuaminiane, tukubaliane. Kitu pekee ambayo inaweza kumfanya mtu kukaa ndani ya mtu ni ile hali ya kumpenda na kumwamini yule mtu. Kumpenda na kumwamini. Yaani inafanya watu wanakuwa kitu kimoja. Nani anielewi? Nani ananielewa? Hebu kama unanielewa. Nasema Yesu anaposema kaa ndani, hamaanishi uje udumbukie ndani ya mtu ukae, kwa sababu isingewatosha, watu ni wengi wale maelfu. Wasingeweza kwenda kukaa kwenye sijui kwenye damu ya Yesu, sijui kwenye tumbo au kwenye wapi. Ila njia pekee ambayo unaweza ukatumia kukaa ndani ya mtu ni kwa imani.
Amen.
Kwa imani. Kwa imani.
Amen.
Kwa imani.
Amen. Amen.
Kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Manake kinachoweza kufanya watu wakaweza kuwa kitu kimoja, watu wawili, ni imani, kuaminiana.
Amen.
Kwa hiyo unapomwamini Yesu sana, na yeye ile hali anakubeba moja kwa moja, unakuwa ni mtu Yesu fulani hivi. Ndio maana Yesu alikuwa mtu Mungu.
Amen.
Kwa hiyo na wewe unakuwa mtu Yesu fulani hivi. Yaani unatumia nyota ya kwake, na lazima ujidai. Unapotumia nyota yake lazima ufanyaje? Ujidai. Jidai saa nyingine kwamba una Yesu.
Amen.
Jambo limefanyika eti unaogopa kwa sababu utaitwa mchawi. Hata wakiuite nani, hata wakiite Freemason ni sawa tu, kwa sababu unatumia nyota ya mwenye nyota zake 7, mwenye roho zake 7.
Amen.
Na nimewahi kusema kwamba watu wanakufa kufa mapema kwa sababu anatembea na roho moja. Roho moja ukikutana na changamoto inakufa. Sasa ukianguka ni heri utembee na miguu 4 au hata 6. Hivi mnyama gani anatembeaga na miguu mingi? Nini? Mimi ningekuwa inatakiwa, unajua kuna gari zingine kama ya magari makubwa yanaitwaga Fuso, nani? Scania au Tandem. Tandem kwa mbele ina tairi 2 nafikiri, lakini kuna zingine zenye 4. Mimi napendelea zile zenye 4 mbele.
Alafu kwa nyuma ina 1 2 3 ambazo ni double double. Kwa hiyo wakati ukiwa njiani inaweza ikapasuka hata mbili, lakini bado hautakwama. Ndio maana lakini kuna ile gari kama hiyo ya kwenu pale, ikivunjika tairi moja mnasimama hapo. Ingetakiwa sasa tuunde namna, sijui mimi na mimi niingie kwenye hiyo ili nibuni sasa namna hata hiyo gari ndogo inawekwa, kuna tairi ziko hapo katikati, ili ikipasuka hata moja pale bado utaenda mahali ambapo kuna sehemu ya kutengenezea, mahali ambapo kuna service.
Amen.
Kuna utofauti wa mwendo wa mtu ambaye anatumia mguu mmoja kurukaruka na mtu kama mimi ambaye anatumia miguu miwili.
Amen.
Tukipewa kukimbia mimi nitamshinda, kwa sababu mwenye mguu mmoja ataruka namna hii na atachoka mpaka pale ameshachoka, lakini mwenye miguu miwili ataenda.
Amen.
Sasa ningetamani uwe na minne.
Amen.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Ndio maana shetani huwa hakati tamaa. Yeye ana roho tatu, mwanadamu ana moja. Kwa hiyo usipojua elimu hii ya kiroho, shetani atakushinda shinda kila siku, kwa sababu yeye anaweza kupambana roho moja, sehemu yake ya roho moja na roho yako ikashindana, wewe ukashindwa. Lakini jamaa bado ana roho mbili pembeni ziada. Mungu, ndio maana shetani hamwezi, kwa sababu Mungu ana roho saba. Wangapi wako tayari kutaka roho zaidi ya moja?
Tuko tayari na ndio.
Unataka roho zaidi ya moja? Unataka roho zaidi ya moja?
Ndio.
Unataka? Woo! Nyota saba. Unatumia nyota ya Yesu Kristo kuishi, nyota ya Yesu Kristo kuingia mbinguni. Nyota Yesu anasema, Paulo anasema si mimi naishi, Yesu Kristo ndani yangu, yu hai ndani yangu. Sio mimi. Sio mimi. Ukiona nakwenda huku, nikiona nashinda huku, nikiona ni Bwana Yesu anasema mwenyewe. Sio mimi.
Amen.
Yesu ndiye anayeishi ndani yangu, Yesu ndiye anayefanya ndani yangu, Yesu ndio hivyo. Kuna watu ambao wanaelewa kitu eh?
Ndio.
Unapata kitu?
Amen.
Unapata kitu? Kwa hiyo unatolewa, unapelekwa, alafu wanatoa kitu kingine wanakuwekea wewe ili uendelee kuishi.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kuna msukule ambaye anaishi, unamuona anakula na yuko nyumbani anaoga, lakini hana namna nyingine tena kwa sababu yeye anatumika na hawakutaka mwili wake. Ndio maana kuna biashara ya kuuza magari, biashara, wafanyabiashara wanalia na kuomboleza kwa sababu wafanyabiashara wa magari, wa moram, wafanyabiashara wa bati, wafanyabiashara wa kila kitu, wafanyabiashara wa pamba, wafanyabiashara wa nguo, wafanyabiashara wa miili au wafanyabiashara wa viungo vya binadamu, wafanyabiashara wa roho za binadamu. Kwa hiyo imewekwa kwenye kundi moja, ni sawasawa na Waefeso 4 pale 11 anaposema wakaweka wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Wako kwenye mstari mmoja. Sasa hapa anasema pia wafanyabiashara wanaomboleza, wafanyabiashara wa magari, wafanyabiashara wa chakula, wafanyabiashara wa mahoteli, wafanyabiashara wa viungo vya binadamu, wafanyabiashara wa roho za binadamu. Kwa hiyo kuna business ambayo inafanyika mpaka rohoni. Yaani rohoni. Nani amewahi kusikia viungo vya albino au viungo vya watu? Mtu tu wa kawaida amekatwa kiungo. Nani amewahi kusikia hiyo? Umewahi kusikia kwamba kuna mtu ambaye umewahi kusikia?
Ndio.
Hebu mtu ambaye umewahi kusikia wewe, hebu niambie ilikuwaje? Kama umewahi kusikia biashara hiyo au hali hiyo ya kuchukuliwa viungo vya mwili vya
Niliwahi kusikia katika vyombo vya habari miaka ya nyuma, maalbino walikuwa wakipotea, mara wanakutwa wamekatwa mikono au miguu, au anakutwa amekatwa kichwa. Kwa hiyo anakutwa viungo vyake baadhi hana, ameshauawa.
Ya. Hana. Ya. Haya, mwingine ambaye amewahi kusikia mtu ambaye si albino, mtoto ambaye si albino, mama ambaye si albino, mzee ambaye si albino kakatwa sehemu ya kiungo.
Ipo pia unakuta labda mtoto amepotea, anakuja kukutwa mahali amekatwa sehemu zake za siri, amekatwa viungo mbalimbali.
Yep. Ya. Hiyo ndio anasema Biblia ilishaona haya kwamba biashara haitakuwa tu inaona hebu niombee nikafungue duka. Biashara ya duka unayoitamani wewe, kuna mwingine anatamani biashara ya viungo. Okay, wale ambao walikuwepo kwenye ushuhuda wa yule mwanajeshi hapa, yule mwanajeshi wakati fulani hapa, yule kijana Nani alikuwepo? Punga. Ulisikia? Alikuwa anafanya biashara gani?
Ya watu.
Viungo vya binadamu. Viungo tena sio kimoja. Gari inajazwa, imejaa, imesheheni. Kuna mguu, kuna figo, kuna moyo, kuna hiyo, kila kitu ipo. Biashara ambayo tena ndio yenye hela mjini. Sasa hivi ulisikia hapa. Ndio Biblia inasema biashara ya nondo, biashara ya gari, biashara ya chakula na nguo, biashara ya viungo vya binadamu, biashara ya roho za wanadamu. Kwa hiyo kuna mtu yeye anatamani na anakwenda kwenye site ambazo zinapatikana msaada, namna gani ambavyo naweza nikafanya biashara ya kuuza viungo, namna gani naweza nikafanya biashara ya kuuza roho ya mtu. Kama wewe unavyotafuta sasa hivi mtaji wa kufanya nini, biashara fulani ya kuuza kitu fulani. Wangapi wako tayari anatafuta biashara fulani afanye au kuajiriwa, yani sehemu ya kupatia kipato? Kuna mtu hapa? Hebu punga kama uko namna hiyo. Kila mtu anakuwa na jitihada za kutafuta namna ya kupata chakula, aajiriwe au ajiajiri. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna watu pia ambao wao pia wanahangaika kila siku namna gani anaweza akatoka kimaisha, lakini anatafuta kwenye kuuza viungo au roho. Tumuuze Mama Nuru, tumuuze, tumuuze. Na yeye yuko hapo mweupe, hajui. Mtaa wanataka kukula nyama yake. Yeye ndiye anaonekana ana nyota ambayo tukiuza roho yake hapa mtaani, mtaa unabadilika. Yeye anakuja anaimba kwaya, anaimba kwaya, hajui. Usiku wao wanang'ang'ana kuuza mtu, mwimba kwaya, mchungaji wa watu. Sasa ukikutwa nguvu ni dhaifu, hana power, wanachukua tu vip, tayari. Atakuwa akiota anaotaga tu yeye yuko kwenye maji machafu. Mimi mbona naotaga hii ndoto? Mimi mbona naotaga na niko kwenye bahari? Mimi mbona naotaga niko kwenye nani? Kama hujashinda ndoto mbaya kwanza, kuonaona huko makaburini, kuonaona unapigana pigana, kuonaona unakimbizwa kimbizwa, kuonaona hiyo bado nafsi yako bado imegusika, bado kwa asilimia kidogo, bado lazima uwe clean. Yani katika ulimwengu wa roho labda uone tu mambo ya huduma, mambo ya mbinguni, mambo ya wanadamu wanavyofanya, lakini sio wewe. Hello?
Hello.
Nyota, nyota.
Amen.
Natamka upokee nyota yako katika jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Nyota yako ikae sawa sawa kwako.
Pokea.
Nyota, nyota.
Napokea.
Nasi tuna neno lile la unabii lililo imara zaidi. Tuna neno la unabii, tuna neno la kinabii lililo imara zaidi ya chochote, ambalo tukiliangalia, ambalo tukiliamini, ambalo tukilizingatia, ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, mpaka kutakapopambazuka na nuru na nyota ya asubuhi